E bwana, mambo yanazidi kuwa mengi kadri siku zinavyozidi kwenda, na leo hii tumeweza kuona Zuchu akiendeshwa na mume wake ambaye ni Diamond Platnumz kwenye pikipiki. Hili jambo limewafanya watu wengi waweze kufurahia na kufunguka vitu vingi na kusema kwamba tulitamani kuweza kuiona hii kapo ikifanya mambo makubwa zaidi toka muda mrefu, lakini ndo hivyo tena, mambo yalikuwa mengi halafu muda ni mchache, ila tunaamini kwenye hiki kinachoendelea Mungu atasimama upande wenu na kuhakikisha kila kitu kinakwenda vile ambavyo vinavyostahili, licha ya mambo ya watu wengi kuweza kuzungumza vingi zaidi, ila wengi wao waliweza kuzungumza na kusema kwamba kuna vitu vingi tunatakiwa kuweza kujifunza katika maisha na tunatakiwa kuweza kusimama imara kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Sasa baada ya Zuchu na Diamond Platnumz kuweza kuonekana wakiwa kwenye pikipiki pamoja, na tumeweza kuona Diamond Platnumz akiwa akimuendesha mpenzi wake, wengi wao waliweza kufunguka na kusema kwamba haya ndio mapenzi ya dhati yenyewe ambayo tunatamani kuweza kuyaona mara zote, na Mungu aendelee kuwapigania, Mungu aendelee kusimama naye kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu kuna vitu vingi vimekuwa vikitokea katika maisha. Hivyo tunaamini Mungu atasimama na kila mmoja wetu kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. E bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kuwa bamba tu bamba, lakini tunaona kabisa kila kitu kinakwenda vile ambavyo vinavyohitajika, na tunaamini kila linalotokea katika hii dunia huwa lina sababu, na tunaona kuna mambo mengi yapo katikati yetu, na wengi wao wanatamani kuweza kujua na kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo yanavyozidi kuona kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo mambo ambavyo yanavyozidi kupamba moto kadri siku zinavyozidi kwenda. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia. Lakini baada ya hayo yote tuliweza kuona Esma Platnumz aliweza kuzungumza mengi akisema kwamba ama hakika Zuchu ni mke bora sana kwa kaka yangu na naendelea kumwombea kwa Mungu awe moja kati ya mtu ambaye mwenye hekima na heshima, hii isije ikaja ikabadilika katika maisha yake yote, kwa sababu yeye ni bora na ndio kila kitu katika maisha. E bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.